Ni mwenyeji. Kange nimeanza nayo mbali, mtakumbuka, lakini mtaniwakumbusha wanakange wale wenyeji. Siku moja mlinialika nikashiriki kikao na nyinyi nikiwa diwani nayetoka kata ya Ilege. Nilikutana na nyinyi mkanieleza changamoto kwenye shule yenu, pamoja na mambo mlioniomba, niwaisha kwamba nikaiambia halmashauri na serikali iwasaidie kuhakikisha kwamba shule yenu inapata fedha na inapata hadhi ya kusajiliwa. Na nyinyi wanakange mlinipa baraka. Mwaka 2020 nilishinda udiwani kwa kura nyingi, na niliposhinda udiwani madiwani wote wakaniamini, wakanipa kura kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Kaliua. Nilipokuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Kaliua na Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa rais, ikumbukwe hapa tulileta milioni 100 kupitia fedha za ufadhili wa Uviko kwa ajili ya kujenga madarasa yenu. Inawezekana wako watu hawaijui historia ya Lufungija. Tulipoleta zile fedha milioni 100, tulileta fedha milioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo. Nataka niwakumbushe wanakange, kama tuliyafanya hayo na tukatimiza jukumu, shule yetu ikasajiliwa, tukaleta walimu wa kuajiriwa na serikali, bado nyinyi wanakange mna mashaka na kutupa kura? Nani ana mashaka na kumpa kura Lufungija? Inawezekana wapo watu wamekuja kusema maneno hapa ya kuwapotosha. Jiulizeni sura walizoondoka jana, mmewaona lini toka nyinyi mhangaike na shida zenu? Inawezekana toka Kange ianze ndo jana mmemuona huyu aliyekuja kumwaga maneno hapa. Sisi tumetoka nao Kange mbali. Kange imetoka mbali na Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa ndani ya hifadhi. Nani aliyetengua hoja ya kuwa ndani ya hifadhi nyinyi mkakaa? CCM oye! Ni Chama cha Mapinduzi kilifanya kazi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee mtetezi wa wanyonge na wananchi wote. Hakupatikana mtu wa upinzani kuja kututetea. Niwaombe sana ndugu zangu wanakange, tarehe 29 mwezi wa 10 tupige kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan za kutosha. Tupige kura nyingi kwa Mheshimiwa Jafari Masanja Lufungija awe mbunge wa jimbo la Ulyankulu anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Tupige kura nyingi kwa kipenzi chetu Kagoma Mateo. Ni diwani huyu hapa, hata sura yake inaonekana ni sura ya huruma na ni sura ya kazi. Piga makofi kwa Kagoma. Inawezekana yako mambo kwenu yalikuwa hajafanyika. Nimeongea na viongozi wa chama kikao cha ndani, pamoja na mambo walioyaeleza, niwaambie kwa faida kwamba tawi lenu halijasajiliwa, lilipata usajili na baadaye ukafutwa. Mwenyekiti wetu wa CCM wa kata na kamati ya siasa wamesema tupeni kura mwakani, tunashughulika kuhakikisha kwamba, kwa sababu mwakani ndio mwaka wa usajili wa matawi, tawi lenu linakamilika na linasajiliwa. CCM oye! Swala la tawi kusajiliwa ni mwanzo wa kupata kijiji. Nyinyi kutoka hapa kwenda makao ya kijiji ni mbali sana. CCM inatambua hilo, ni muda tu. Zangu wanakange, tupeni kura tukashughulike na shida hizi. Kama watu tuliongeza maeneo ya utawala, tunahitaji kuendelea kuwahudumia wananchi wa Tanzania, tunahitaji kuendelea kuwahudumia wananchi wa jimbo la Ulyankulu na wananchi wa kata ya Uyowa na wananchi wa Kange. Kange imependeza leo, tunaona nyumba bora zimejengwa. Huu ni mji wetu unaokuwa kwa kasi na ni mji wa kibiashara. Tukifungua barabara tukaziimarisha, Kange haitashikika. Hapa yatalala mabasi, mtauza biashara zote zinazostahili kuuzwa hapa. Tupeni kura wana Kange. Niwashukuru na kuwapongeza watu wa Kange. Nimeshuhudia kazi nzuri iliyofanywa na mwenyekiti wa kitongoji na mabalozi pamoja na viongozi wetu wa tawi na wananchi wote. Mmejenga zahanati ya kiwango kikubwa kinachokubalika, jipigeni makofi. Ninajua mmejikamua vya kutosha, ni muda sasa wa nyinyi kutabasamu. Tupeni kura sisi na Kagoma, tupeni kura mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan, tukalete fedha kwa ajili ya kuikamilisha zahanati yenu na madawa ili iweze kutoa huduma.
Tutaleta wahudumu na atakayeleta namba moja ni Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ombi langu lingine wanakange, nataka kuwaomba Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye jimbo letu katupa miradi ya umwagiliaji. Watu wa Kange na Uyowa huko mradi mkubwa unataka kujengwa pale wa bwawa la umwagiliaji. Lengo la Daktari Samia Suluhu Hassan, yale maji yatusaidie atakapokingwa, tulime kwa muda wote, kiangazi na masika, tusitegemee maji ya mvua. Ile miradi inakwenda kutengenezewa mitaro itakayopanda mpaka kwenye mashamba yetu. Tunajua Kange wako wakulima wa bustani wanahangaika sana maji. Tunajua Kange wako wakulima wa tumbaku wanahangaika sana maji ya kumwagilia mabegi. Anajua Kange wako wafugaji wanahangaika sana maji ya kunyweshea mifugo zao. Anajua Kange wako wakulima wa mpunga wanasubiri mpaka mvua zinyeshe. Na kuna muda mwingine mvua zinanyesha kubwa, mpunga wao unazama na maji, hili ni mbuga la nguruwe. Kuna muda mvua inanyesha kidogo, mbuga zao hazipati maji. Hivi tunapata wapi rais wa kuweza kutufikia sisi watu wa kijijini, tofauti na Dr. Samia Suluhu Hassan? Mradi huu utakapojengwa, nyinyi watu wa Kange jueni ndio wanufaika pia namba moja. Mbuga zenu hizi zote mtalima hata kiangazi. Wale waliokaa Igunga wanajua kule Mwanzugi watu wanalima mpunga, wanazalisha mpunga muda wote. Mto wetu hautakauka pia. Tutalima mbuga zetu hizi, nyinyi wa pale katikati mtakuwa mnafungua maji hata kipindi cha kiangazi. Anayehitaji kulima matikiti atalima, anayehitaji kulima mahindi kiangazi atalima. Maji ni ya kufungulia, yanaingia shambani kwako. Mradi huu unakwenda kutunufaisha wote. Kesi ya maji kwa kina mama itakwisha, kwa sababu yako mabomba yatajengwa, yatapandisha maji, yatakuja mpaka hapa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Na kwa nini niliomba nafasi hii? Niliomba nafasi hii baada ya kuona ziko changamoto nyingi za eneo hili la Kange. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Jafari Masanja Lufungija ndiye mbunge ambaye naye chama kimeendelea kumwamini kupitia vikao mbalimbali ambavyo sisi wanachama tulimteua na kumpatia kura nyingi. Lakini vivyo hivyo wanachama mkutano mkuu wa CCM Taifa waliendelea kumwamini mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa mteule wa nafasi ya urais kwa mwaka huu 2025. Ndugu zangu, niwaombeni sana wanakange, endelee kutuamini sisi watatu wetu. Tarehe 29 tupeni kura nyingi ili tuweze kubeba mizigo na majukumu ya wanakange tuweze kuyatatua. Sisi tupo imara katika kutekeleza majukumu yenu. Ni kazi yenu tu tarehe 29 kwenda kutiki